Ndugu vijana na wageni waalikwa, Tanzania imeendelea kupiga hatua kubwa katika kuhakikisha kwamba inajenga uwiano mzuri wa kijinsia na wanawake katika uongozi na ngazi za maamuzi. Kwa mfano, katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2015 tulikuwa na wabunge wanawake 127 ikilinganishwa na wabunge wanawake 143 ambao walipatikana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mwaka 2015 na mwaka 2020 makamu wa rais alikuwa mwanamke hapa kwetu Tanzania, ambaye hivi sasa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nitumie fursa hii pia kutambua mchango wake mkubwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais mwanamke wa kwanza Tanzania na amiri jeshi mkuu wetu, katika kujenga uwiano wa kijinsia na wanawake katika uongozi kadiri anavyoendelea kujaza na kuitengeneza serikali yake kwa kuchagua wanawake kadhaa kwenye nafasi mbalimbali. Katika teuzi alizozifanya hivi karibuni, aliteua majaji wanawake 13 kati ya 28 wa Mahakama Kuu, sawa na asilimia 43, na hivyo kufanya idadi ya majaji wote nchini kufikia wanawake 40 kati ya majaji wote 86. Ukiachilia mbali katibu wa bunge ni mwanamke, naibu spika wa bunge mwanamke. Mheshimiwa Rais pia aliteua makatibu tawala wa mikoa wanawake 12 kati ya 26, sawa na asilimia 46. Mafanikio yote hayo ni sehemu ya utekelezaji wa sera, sheria na miongozo mbalimbali ikiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kutokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake ya mwaka 1979, lakini pia azimio la Beijing la mwaka 1995, malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030, ajenda ya maendeleo endelevu ya Afrika ya mwaka 2063 na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala Tanzania ya mwaka 2020. Yote haya yanazungumzia kuongeza fursa kwa mwanamke ili mwanamke aweze kuonyesha uwezo wake. Serikali ya Tanzania kwa upande wake itaendelea kuchukua hatua madhubuti katika kuhakikisha kwamba inajenga uwiano mzuri wa kijinsia na wanawake katika uongozi na ngazi nyingine zote za maamuzi. Hivyo basi, kupitia semina hii ambayo pia vijana ndio washiriki na vijana ni sehemu pia wamo wanawake, na nawaona hapa tena wengi tu, na inaonekana hapa ni zaidi ya asilimia 50. Muondoke hapa mkiwa na ujumbe kwamba mataifa yetu ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla yanaendelea kutekeleza mikataba yote niliyoisoma hapa ya kutoa fursa kwa wanawake kushiriki katika maeneo mbalimbali. Ndugu vijana, nirudie tena kuhakikishia kwa niaba ya mataifa mengine kwamba mataifa yetu, serikali zetu zinaendelea kutambua mchango wenu wa kukuza uchumi kwenye mataifa yetu. Muhimu, tunahitaji kujituma, kujitoa, uadilifu, uaminifu ili kulijenga taifa aminifu. Na hasa vijana mnaposhiriki kwenye matukio mbalimbali ya uzalishaji mali, wale wazee wenye umri wa kati waendelee kuwa na matumaini makubwa na vijana ambao ndio nyie hapa. Nitoe wito kwa wakuu wa nchi wa serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika sanjari na sekta binafsi kuongeza juhudi katika kujenga usawa wa kijinsia na wanawake katika uongozi na ngazi nyingine za maamuzi. Lakini pia wito huo huo ni katika kuzalisha ajira katika nchi zetu, pale ambako kila nchi nao mpango wake wa kuzalisha ajira kwa vijana, ili vijana nao waweze kuonyesha uwezo wao wa kuongoza taifa hili, lakini pia wa kutoa mchango wao kwa taifa hili.
Na kwa kufanya hilo tutakuwa tumejenga taifa lenye nguvu.
I want to assure you, all that you are discussing here is not in vain. It will be mainstreamed into the policy making structures of the East African Community. And therefore, I want to assure you that as we move on, even next year, we want to make a bigger statement, we will make it a bigger event. And this is a motivation, and I think your presence here is telling us, is an instruction to us, Your Excellency, that let us embrace the youth, let us embrace women going forward. And therefore, the future where it sits, I feel the future is safe when we invest in our youth and women. And therefore, it is right to say it is time now to invest in women and the youth.